Ni takribani wiki mbili sasa, wakazi wa kijiji cha Kivava, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, wanaishi kwa kutegemea misaada baada ya kukumbwa na mafuriko yasiyotarajiwa kutokana na mto Ruvuma kufurika kufuatia mvua zilizonyesha mkoa wa Ruvuma na maeneo mengine yanayopakana na mto huo. Miongoni mwa waathirika wakubwa ni pamoja na wanafunzi wa shule ya msingi Kivava ambao vifaa vyao vya kujifunzia ikiwemo madaftari, kalamu na hata miundombinu shuleni hapo vimeathiriwa, kama anavyoeleza mmoja wa wanafunzi hao.
Tulipata tabu sana na tumepata hasara sana ya vyakula, majumba kuteketea kwa majumba, na vile vile hata vyakula vyetu vimeenda na maji. Hata sisi wanafunzi madaftari mengine yakaloa. Tulipata tabu sana.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Innocent Shomari anaeleza namna shule yake ilivyoathirika na mafuriko hayo, huku baadhi ya wazazi wakishukuru serikali na wadau waliofika kutoa misaada mbalimbali.
Hali ya mazingira ya shule kuwa rafiki kwa masomo, milango ilivunjika, madirisha yaliharibika na baadhi ya madawati yameharibika. Kwa mpaka tunafungua shule 60% ya madawati yameharibika. Lakini mpaka sasa tatizo kubwa sana lilikuwepo, wanafunzi wako shuleni, walimu wako shuleni, akiwa wanafunzi hawana vifaa vya kutendea kazi.
Maana yake tulikuwa na hali mbaya katika kipindi kigumu hichi cha maji, baada ya kutukuta. Kwa hiyo tunaishukuru serikali yetu, baada ya kutukuta maji, basi na nyinyi mmewajibika ipasavyo.
Chama kikuu cha ushirika cha Masasi Mtwara Cooperative Union, yani MAMCU, kimefika kijijini hapo kukabidhi msaada wa vifaa vya wanafunzi vyenye thamani ya shilingi milioni 2 vilivyopokelewa na mkuu wa wilaya ya Mtwara Hanafi Msabaha.
Kwa hiyo tumeguswa kuona wakulima wetu wamepatwa na maafa, tukaona si vema na sisi tukiungana nao katika kuwafariji katika kipindi hiki kigumu wanachokipitia. Kwa hiyo tulikaa na kujadili, tukaona watu wengi wamekuja na misaada ya chakula, tukaona chakula kimeletwa kwa wingi, lakini sasa sisi tukaamua tuwaguse wanafunzi shuleni. Ndio maana tumekuja na misaada ya madaftari, peni, penseli, vifutio na vichongeo kwa ajili ya wanafunzi.
Tunawashukuru kwa sababu mmetujali wakati huu ambapo tukiwa tuna shida. Sisi tumepata janga hapa la mafuriko. Namshukuru Mungu kwa sababu hakuna kifo kilichojitokeza, watu wote wapo salama. Tumefanya jitihada mbalimbali za kuwaokoa watu. Sasa hivi hali imeanza kurudi kama kawaida, nyumba zimeanza kukauka, maji yameanza kupungua, lakini yamkini kuna baadhi ya nyumba ambazo zilianguka kabisa, na kuna wanafunzi wetu wa shule hii ya msingi Kivava ambao yamkini madaftari yao, mabegi yao yaliloa maji, hata kama hayakwenda na maji, lakini yakuwa yameloa, hayafai tena kutumika.
Kaya 397 ziliathiriwa na mafuriko hayo kwa makazi yao kusombwa na maji, lakini jitihada za serikali na wadau zimesaidia kurejesha baadhi ya kaya hizo katika makazi yao. Mimi naitwa Juma Mohamed kutoka Mtwara na hii ni Clouds.